Lililopo Mbezi Makonde, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ameilalamikia mamlaka ya maji safi na taka Dar es Salaam DAWASA kwa kuvunja nyumba yake ya biashara bila taarifa wala malipo. Mmiliki huyo Zureha Salim amedai kuwa miaka 2 iliyopita DAWASA walihitaji eneo la mbele ya nyumba hiyo kwa ajili ya kupitisha bomba kubwa la maji, hatua ambayo hawakukubaliana nayo na kufungua kesi mahakamani na kusimamisha uvunjaji wa jengo hilo hadi pale uamuzi utakapotoka. Katika hali ya kushangaza, majira ya saa 12 jana jioni walifika askari pamoja na watendaji kutoka DAWASA na kuwatoa na kuanza kuvunja jengo hilo, huku wao wakidai kuwa kesi yao ilitakiwa kusikilizwa mwezi Julai.
Kwa hiyo kesi bado iko Mahakama Kuu kitengo cha ardhi, lakini tunashangaa jana usiku jioni saa 12:30 wakati tunafunga duka tumekuja kuvamiwa na askari, wameanza kuja kuvunja. Tunawauliza kwa nini mmevunja na kesi bado iko mahakamani, wanatuambia hawana chochote cha kuzungumza, hawataki kuzungumza na sisi. Tumeenda polisi Kawe, Kawe wametuambia viongozi wetu hapo huko huko. Tumekuja tumewakuta viongozi wao wamekataa kuzungumza na sisi. Amekuja mwanasheria wetu ametaka kuzungumza nao wamekataa.
Kwamba kuna watu ambao walikuwa wamejenga kwenye njia ya bomba. Kazi hii ilianza toka mwaka juzi, kwa hiyo ni kazi endelevu. Walikuwa wana taarifa, kwa sababu ndio maana unaona, kwa mfano ukiona huko tulibomoa kuanzia mwaka jana, na hizo unaona kuna alama za bomoa hapo ambazo ni kwamba zilikuwa zinamweleza abomoe za toka mwaka jana ziko hapo. Kwa hiyo taarifa walikuwa nayo. Sisi tumetoka kwenye idara yetu ya sheria ndio waliotuambia kwamba sasa tunaweza tukaendelea na kazi ya kusafisha hapa ili kazi zetu zingine ziendelee.